Lakini kila mmoja anasema ya kwake. Tukitulia tutafanya tathmini ya nini kimesababisha, lakini mpaka sasa tuko kwenye jitihada za kufanya kwamba moto tunauzimisha, lakini pia hakuna madhara kwa binadamu. Lakini kama mnavyoona moto ni mkali, lakini vyombo vya dola na wananchi wanashughulika kuuzima. Kwa hiyo baada ya tukio kuisha, tukifanikiwa kuuzima, tutatoa kauli, lakini serikali ipo na inasikitika kutokea kwa jambo hili, na tunaomba wananchi ama wafanyabiashara waendelee kuwa watulivu tukiwa tunashughulikia. Baada ya moto kuisha, kufanikiwa kuzima, tutatoa kauli ya serikali kwamba ni nini tufanye au kipi kifanyike, lakini kwa sasa tunahakikisha kwamba tunazima moto kwanza.
Babu Mangi.
Oya. Da, hii story ibidi iende usiku huu.
Hii ni ya sasa hivi. Hii ni ya usiku. Yuko hapa sasa hivi.
Joy.
Ah, bado anaendelea. Ah, poa. Nikajua uko na kamera huko hapa.
Swali, huu moto angefanikiwa kuzima juu. Haya mabanda haya. Lazima tunaona unapozima.
Kwa juu. Eh.
Huu moto unawashinda huu.
Walami wapi?
Yaani hapa kama na taa mwanangu, hapo na zile taa za chaji. Hapa ndio una.
Mimi naenda Instagram, ngoja nimpigie mtu wa Instagram first.
Sasa sikia. Piga hii picha kuanzia hapo ulipo, uzungushe hili jengo, ndio unarudi nayo. Hivyo. Zungushe mpaka huko. Mpaka ufike nayo. Yaani hapa hata maji, upatikanaji wa maji hapa ni ngumu sana. Sasa sikia, zungusha maeneo yani unachukua na watu nini hivyo.
Hii issue hapa tunazungumza siku moja.
Piga na huko. Piga maduka huko. Piga hivi. Hivyo. Mwanga ndo mwisho.
Mwanga mwisho hapa.
Hii ni story ya usiku.